Tu ambavyo umeupokea msiba huu wa Jengua, msanii mwenzako, na pia mlikuwa mnaigiza wote kwa pamoja, na mimi nikiwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa maigizo kipindi kile inaonyeshwa ITV. Labda umeupokeaje na pia unauzungumziaje?
Msiba huu ni msiba mkubwa na tumempoteza msanii mkubwa sana katika tasnia ya sanaa, hasa upande wa komediani. Mzee Jengua kwa kweli ni msanii mzuri, unaona bwana, na wote sawa, tutakwenda huko tunakokwenda yeye. Jengua hanaga problemu, Jengua ni mtu wa watu. Naona bwana, Jengua ni mtu wa watu. Na Jengua kwa kweli msiba umetustukiza. Taarifa za msiba huu nasikia mzee alikuwa anaumwa juu kwa juu. Alikuwa anafanya kazi zake za sanaa huku anaumwa, huku anatumia dozi. Unaona bwana, hususani kwa nasikia kwamba sina uhakika zaidi, lakini alikuwa anaumwa pumu na pressure. Unaona bwana. Lakini Jengua kama Jengua tumepoteza msanii mkubwa. Tuna masikitiko makubwa sana. Bora ingelikuwa anaumwa amelazwa sehemu tukaenda kumuona pamoja, lakini imekuwa kama ni ghafla fulani. Unaona bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Bado tunamhitaji, lakini ndio hivyo, Mungu mwenyewe amependa kumchukua kiumbe wake. Na mimi nimefanya naye kazi sana Mzee Jengua, na alikuwa ni kakaangu wa karibu sana. Nimesafiri naye sana mikoani. Sana sana. Na hivi karibuni tulikuwa tuna shoot, tulitakiwa tushuti serious comedy. Unaona bwana, wa kijana wetu mmoja anaitwa Elias. Juzi alitakiwa atumiwe advance Mzee Jengua kama nilivyotumiwa advance mimi. Nimetumiwa kwanza mimi advance afu atumie Mzee Jengua. Bahati mbaya jana ndo tukapata msiba. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa upande wangu Mzee Jengua tumempoteza msanii mkubwa sana katika tasnia hii.
Na labda tu kifo hiki kinaleta fundisho gani kwa nyie wasanii wa maigizo?
Fundisho kubwa kwamba sisi wasanii kama wapo, kama unalisikia unaumwa, usilazimishe kufanya kazi. Unaona bwana, jaribu kufuatilia vipimo hospitali na nini, stopisha. Sawa, hali ni ngumu. Unajua usipofanya kazi watoto wataishi vipi, watakula vipi, na wewe unapoumwa basi unajikaza wewe utafanyaje? Lakini inatufundisha kwa kweli tujaribu kuangalia afya zetu sisi wasanii. Na vile vile tungejaribu kuongea na serikali tuangalie sisi wasanii tuwe na madaktari wa kufanya check up. Unaona bwana, tuwe na madaktari wetu wa kutufanyia check up. Ingekuwa vyema sana, ingekuwa ni vizuri sana na ingependeza sana. Pindi mwaka kwamba mtu anaumwa, anajua kwamba fulani anaumwa lakini ana kitu fulani. Kama hivi tunautata hatujui mzee kilichomuondoa ni nini. Mwingine tunasema labda pumu, mwingine tunasema na pressure, lakini labda kuna namna fulani. Unaona bwana? Asante sana.
Kwa kweli marehemu ni vigumu kuelezea na ni wepesi kuelezea. Marehemu Mzee Jengua alikuwa ni msanii, alikuwa anaelimisha watoto, alikuwa anakosoa pale ambapo ameona umekosea na kukosoa pale pale. Alikuwa hana kitu cha kuweka rohoni. Marehemu msiba wake umetikisa kwa kweli. Kwangu mimi umenitikisa. Maana ni filamu nyingi sana nimeshuti naye kwenye kitengo hicho hicho cha kusema mchawi, mchawi. Mimi marehemu pamoja na Msisiri na Mzee Korongo, nadhani madirekta walikuwa wanatuchukua katika kitengo hicho. Kwa kweli nadhani wengi ambao wametangulia wameelezea historia yake kwa wingi na kwa upana na kwa upanufu. Mimi sina zaidi, ni kumwombea tu dua huko anakokwenda, Mungu ampokee na ampunguzie adhabu za kaburi.
Labda ni funzo gani ambalo mnapata nyie wasanii kupitia misiba hii?
Funzo la kifo,
Yaani vitu gani ambavyo kujumuika hivi kuishi kwa pamoja, yani msiba huu?
wakati tunakaa pamoja, tulianzisha kikundi chetu, tuko pamoja, wakati tulikuwa tunasaidiana, na marehemu alikuwa katika mstari wa mbele kama mzee, kuwaeleza vijana na kutueleza sisi watu wazima.
Bwana Kivurande, mkale kibao kata, bwana Kivurande tumekutana naye hapa kwenye msiba mzee wetu Mzee Jengua, naye yuko amekuja kushiriki katika ibada hii ya mwisho ya maisha na safari ya mzee wetu Mzee Jengua. Kivurande, sidhani kama ulikuwa na ukaribu sana na Mzee Jengua, ila najua ulikuwa unamfuatilia kwenye masuala ya maigizo ya filamu. Unamzungumziaje?
Mimi kwanza, unajua siku zote kwamba mtu asifii mpaka afe. Ndivyo inavyokuwa. Lakini kabla ya hapo pia ilikuwa nikimsifu kwa sababu yuko mahiri sana kwenye kuigiza. Yaani akikamata ile wanasema ni karakta yake, anakuwa hanaga masiara katika kazi yake ambayo anaifanya. Lakini pia nimemfuatilia mara mbili mara tatu, ni mtu ambaye anapenda ukweli, ni mtu ambaye sio mnafiki, anapenda sana kuzungumza kitu ambacho kina ukweli. Na alikuwa akiwafunza hata wasanii wenzake pia wa Bongo Movie na hata Bongo Flava, alikuwa akiwaambia kwamba kuna jambo hili na hili hili lilokuwa zuri na lilokuwa baya, pia alikuwa akiwakataza. Kwa hicho pia nitajifunza kwake.
Ndio. Ulishawahi kubahatika kukutana naye labda au kuzungumza naye?
Kukutana naye, nishakutana naye na kusalimiana naye, tushasalimiana naye, lakini ule ukaribu tu alikuwa hatuna, lakini salamu na kukutana naye tushakutana pia sana.
Kitu gani ambacho utakikumbuka zaidi kwake kwenye upande wa kazi?
Kama nilivyokuambia, nitakachokumbuka zaidi kutoka kwake, kwa sababu yani kazi yake alikuwa anaitendea haki sana, alikuwa yuko serious sana, hayuko katika masiara akifanya kazi yake, na alikuwa hapendi sana utani katika kazi zake. Yani hicho kwanza nitakikumbuka sana, lakini pia nitakumbuka akiwa katika asili zake, yale macho yake anavyoyatoa, yani anapokasirika alikuwa ndo kama kitu chake alikuwa anapenda kukitumia sana, hasa akiwa katika mambo yake.
Anayatoa vile
Yani yale macho alikuwa yananifurahisha sana, hasa akifoka niko yuko serious, akiwa anaruna yani unakuwa mpaka unasema da, lakini pia nitamkumbuka kitu kingine da, yani umenikumbusha sana.
Anune amwe kununa au agombane na mke wake na mtoto wake.
Kuna picha moja niliact naye yeye na Gabo ya kuna picha moja niliact naye, alikuwa yeye ndo baba mkwe nafikiri, mimi nilikuwa nimetoka katika mambo yangu ya alikuwa baba mkwe nini, akaja akanizingua akanifukuza kwamba nisia, akasema sitaki mambo ya ngoma hapa, mimi nataka mwanangu afanye hivi.
Gabo Zigamba ndio. Anapenda hizo baba mkwe.
Yani hiyo umenikumbusha mbali sana, nitamkumbuka kwa vitu vingi
Bane, huu ni msiba wetu sote. Mungu atutie nguvu katika kipindi kigumu.
kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu
Haina noma mwanangu.
poa.